Masomo yakatatizika katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Hii ni kutokana na hali duni ya miundo misingi. Madarasa yanaonekana kuwa katika hali mbaya na hivyo kuhatarisha maisha ya wanafunzi pamoja na walimu. Sasa wito umetolewa kwa viongozi wa eneo hilo pamoja na washikadau kushirikiana ili kutatua swala hilo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Hii ndiyo hali halisi ya madarasa katika shule ya msingi ya Mikayo, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Nyufa zinaonekana kwenye ukuta wa madarasa hayo, usijue mlango wa kutoka na kuingia ni upi. Hali hii imezidi kuwapa hofu wanafunzi pamoja na walimu, huku masomo yakitatizika, jinsi anavyoeleza mwalimu mkuu Cyrus Wasike.
The structures are in a bad state for the ECD. They started a building here, but it had to stop. They had just reached the window, but they have not finished it.
Mwalimu huyu amezidi kuelezea changamoto wanazopitia hapo shuleni, ikizingatiwa kwamba madarasa hayo yapo katika hali mbaya. Pia anasema kuna uhaba wa madarasa na kupelekea wanafunzi kurundikana kwenye darasa moja.
So there is a problem with that one. So it has forced us to use the muddy classes, but the classes are very much congested.
Mwalimu mwandamizi wa shule hiyo Difas Wafula ameeleza wasiwasi wake kutokana na hali duni ya madarasa hayo. Mwalimu Wafula anasema wao hukatiza masomo kinyume na kalenda rasmi ya siku, wakihofia mvua inayoweza kusababisha madarasa hayo kuporomoka.
Ikiwa ingetakuwa mvua nzito nianze kuinue hii kitu, so huwa tukiomba Mungu kwamba hata kama itakuja nzito yenyewe ya baridi ikute kama wanafunzi na walimu wameenda nyumbani. Or else it can cause accidents here.
Mwalimu Wafula anasema kama shule walituma kamati maalum ya shule hiyo kwa mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga kumwarifu kuhusu hali duni ya shule hiyo, lakini kufikia sasa anasema hawajapokea jawabu.
Kwa sababu mbunge alituahidi kwamba atakuja kufanya hiyo kazi, kutujengea majengo haya sijui 8 classes. Sasa bado tunaongoja.
Walimu hao wameitaka serikali kushughulikia shida hiyo kwa wakati unaofaa. Wanasema utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC umekuwa changamoto katika shule hiyo kutokana na uhaba wa nafasi, ikizingatiwa kuwa wanafunzi ni wengi.
This sitting arrangement, according to CBC, are supposed to be round or facing each other so that they can discuss when you give them a question.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.